Vipi mwanamichezo mwenzangu, hii ni Sport Campus na kama ilivyo kawaida ya Sport Campus tunapita kwenye vyuo mbalimbali kujua wanajua nini kuhusiana na michezo. Leo hii nimekita kambi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji hapa Dodoma, chuo pekee ambacho kinatoa kozi ya journalism hapa jijini Dodoma. Naitwa Double T na hii ni J19 TV. Baki nami ndo natimba ndani hivyo. Mtazamaji wa J19 TV, kama jinsi ambavyo nimekuambia, niko ndani ya chuo cha uandishi wa habari na utangazaji hapa Dodoma Media College, na pembeni yangu ninaye kijana mmoja anaonekana kama vile ni kijana wa mpira. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Gift Kian.
Unafahamu nini kuhusiana na michezo? Mnapenda mchezo gani? Mchezo gani?
Mpira wa miguu.
Mpira wa miguu. Game ya jana umetazama?
Yes, nimeitazama.
Azam na Yanga. Uligundua nini?
Kuna vitu vingi ambavyo nilivigundua kwenye mpira. Unajua wana michezo, unapotazama mechi utazame kitu kimoja, unatazama vitu vingi. Cha kwanza niligundua kwamba ndani ya kikosi cha Azam wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri, lakini inaonekana kuna namna ambavyo mwalimu anashindwa kuipangilia timu kimbinu kwa ajili ya kutafuta ushindi zaidi. Hicho ndicho ambacho naweza kusema nilikigundua jana kwenye mchezo wa jana kati ya Azam na Yanga.
Dodoma mnatunyima nini?
Hapa tunawanyima tu jua kali, jua.
Katika maisha yako unapenda mchezo gani?
Mimi napenda music.
Music. Unamfuatilia sana msanii gani?
Msanii namkubali ni Joh Makini.
Joh Makini. Wimbo gani, yani wimbo wake gani ambao ukiusikiliza hata kama uko barabarani lazima utasimama ukaucheza, hata kama usipocheza lazima utakuwa unatikisa kichwa?
I say wimbo mmoja mkali sana amemshirikisha na Alili, unajua juzi ametoa tu juzi kati hapa, jina kidogo limenani, ila ni wimbo ambao yani huwa naukubali sana.
Ule wimbo fulani hivi She Dangerous.
Ya, si huo huo yani.
Unaweza tukaimba kidogo? Au changamoto kidogo. Changamoto au kifua kinasumbua, kifua kinasumbua.
Changamoto na kifua, unaona huku jua kali, kwa hiyo vumbi nini, kwa hiyo kifua kidogo tatizo.
Shwari kabisa, zinaenda vizuri, sijui wewe.
Basi fresh. Mishe zinakwendaje? Vizuri. Katika maisha yako unapenda mchezo gani?
Mimi napenda mchezo wa soka, ndo burudani yenyewe.
Soka kabumbu kulisakata vizuri.
Yeah.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa mabingwa nao si wengine ni Simba ya Dar es Salaam.
Nitajia wachezaji watatu tu.
Meddie Kagere, Clatous Chama, Miquissone au unaweza kusema naongeza wanne, Onyango, watano Pascal Wawa, bila kumsahau Ibrahim Ajibu, Mkude, au wanatosha.
Sasa hivi Simba ipo kule Abuja, kwa hiyo ninajiandaa kumenyana na Plateau katika klabu bingwa. Unafikiria nini msimu huu mnaweza mkafika kama ile robo finali?
Msimu tumejipanga na msimu unaanza kuonekana hiyo kesho. Kesho tuna jambo letu huko Nigeria, na sasa hivi Watanzania na mashabiki wote wa Simba tumejipanga na ushindi lazima, 100% tunao.
Sawa, umetisha kinoma. Happy birthday. Mtazamaji wa J19 TV, bado niko ndani ya chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Media College, na pembeni yangu hapa ninaye mwanadada mrembo sana. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh. Mishe.
Fresh kabisa.
Katika maisha yako unapenda mchezo gani?
Mi napenda tu kucheza mziki sana.
Kucheza mziki. Ni wimbo gani ambao ukiusikia hata kama ukiwa njiani unaweza kusimama afu kaanza kucheza?
Hakuna wimbo ambao napenda kucheza na hata ukipigwa si nipo sehemu yoyote, hata kama na bamko siwezi kujizuia kama nyimbo ya Alikiba Dodo. Na
Hebu niimbie kidogo.
mi najua tu Dodo.
Umemsikia Shani? Shani anasema kuwa yeye anapenda muziki, dodo inamchanganya sana. Niko pembeni ya mrembo mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Unapenda mchezo gani?
Napenda netball.
Netball. Unaweza ukanitajia chama cha mpira wa netball au mpira wa mikono hapa Dodoma?
Chama cha mpira wa mikono hapa Dodoma? Sijaiona kwa Dodoma.
Hujakuona. Kwa Tanzania? Nitajie timu moja ya netball hapa Dodoma.
Maybe nikutajie naniliu ile ya volleyball.
Ya volleyball.
Walokuwa wanacheza juzi Taifa Cup.
Ile ni basket.
Basket ya Mbeya City.
Sasa Mbeya City kwa sababu ilikuwa ni bingwa, kwa hiyo kila mtu anajua.
Ilikuwa ingine pia silicheza na Temeke. Temeke pia wako vizuri.
Nitajie basi mdhamini mkuu wa yale mashindano alikuwa ni nani?
CRDB.
Mdhamini mwingine?
Mi namjua CRDB tu.
Pembeni yangu hapa namuona bro mwingine. Mambo vipi?
Bana poa ni aje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Alfani Ali. Yeah.
Unapenda michezo gani?
Football.
Football. Ni shabiki wa timu gani?
Bongo au wapi?
Nje na Bongo.
Ya Bongo Young Africans, ambapo jana kama unavyoona tumemchapa ule mtoto mdogo goli 1-0. Lakini England ni Manchester United.
Manchester
Spain nashabikia Real Madrid. Bundesliga kule Ujerumani tunashabikia Bayern Munich.
Umegusia Manchester United juzi ilikuwa na jambo lao ikampiga mtu 4-4.
Ya, nafikiri ni swala la muda tu. Manchester United ni timu bora, ni timu nzuri, ina cream nzuri, lakini tu nafikiri ni consistency ya wachezaji pia, muda mwingine kujituma, wanakuwa kama hawapambani, lakini unaona kabisa wakiingia kwenye game wanapambana, wanapata matokeo kama hivyo. Yeah.
Sawa, turudi Bongo. Hivi pale Yanga siku moja akakosekana Mukoko, akakosekana Yakubu, akakosekana pia na Tuisila Kisinda, Faisal Salum, Feitoto, kama ile ya Simba ile ambayo alikosekana wakina Kagera wakina nani. Baada ya hapo mchawi akaanza kutafutwa na Yanga, si ndio mambo yatakuwa yale yale?
Yeah, of course mambo atakuwa, unajua timu ya Yanga ni timu mpya kwa kwanza, yani sehemu nyingi sana ni katika maeneo mengi ya uwanja. Wachezaji wengi ni wapya, ni maingizo mapya. Kwa hiyo mtu kama Mukoko, Faisal ni watu ambao ni muhimu sana kwenye klabu kwa sasa hivi, wanapambana katika ile eneo la kiungo, lakini pia Tuisila Kisinda mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo ikosekana pia Yakuba ni mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo tutasafa kiukweli. Hamna, yani hapata kuwa na chemistry nzuri, maana bado wote ni wapya. Kwa hiyo kama tukiwapoteza kwenye labda kwenye game fulani, kweli kabisa tutapoteza.
Sawa sawa mtazamaji, hii ni Sport Campus na leo kama nilivyokuambia, nilikuwa katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, na mpaka sasa tuna la ziada, tunakuambia tu bye bye. Naitwa Double T, usisahau kusubscribe J19 TV. Bye bye.